Hiyo wakati huo alikuwa na miaka 8 ni kulala. Alafu akiamuka hata husikii kitu, ni kuamuka na kuendelea na mambo yake. Tukapigwa scan. Daktari akasema, akaita hiyo ugonjwa narcolepsy.
Hamjambo? Hamjambo sana mwalimu. Hali gani? Njema. Sasa ni wakati wa kipindi cha Kiswahili.
Ni darasa la 8 katika shule ya msingi ya Male, kaunti ya Laikipia.
Ingine hasa wakati tunatembea mahali kuna
Kutana naye Joyce Wanjiru mwenye umri wa miaka 15. Kwa miaka 6 sasa amekuwa akipambana na ugonjwa wa mishipa ya fahamu unaoathiri usingizi.
Kwa wiki moja inaweza tokea mara tatu, siku tatu, na wakati mwingine anakaa mpaka wiki 3 nyumbani, kwa sababu mpaka anapoamka na mzazi ananiambia anakosa kusimama, halafu analala tu, analala mpaka karibu nusu siku.
Ni ugonjwa ambao wengi hawaufahamu na mara nyingi mtu anayeugua ugonjwa huu hudaiwa kuwa mvivu kutokana na kulala kwake kwa kila mara.
Wakati nilienda hospitali walikuwa wao wananieleza, hawakunieleza lakini walinipatia dawa ya kifafa na wakanipatia clinic.
Ugonjwa wa narcolepsy ni ugonjwa ambao unaona mtu ana ugonjwa ya kulala, analala ovyo ovyo bila sababu. Kuna kemikali kwenye ubongo ambao huwa inalinda, hiyo kemikali inalinda usingizi. Hiyo kemikali inaitwa orexin. Hiyo kemikali ikiwa haijatolewa vinavyofaa, basi huyo mtu atakuwa na shida ya kulala.
Imebidi Joyce saa zote kuandamana na mtu karibu naye kila aendako.
Anapika lakini mtoni sitaki aende peke yake. Kwa ile maji ya kisima sitaki akiwa peke yake, kwa sababu akigongwa na hiyo kitu anaanguka.
Kila wakati Joyce anapokabiliwa na ugonjwa huu wa kulala maarufu narcolepsy, huletwa kwenye jamvi hili ili kuendelea kulala hadi wakati atakapoamka. Joyce anatarajiwa kufanya mtihani wa darasa la 8 mwisho wa mwaka huu na kwa sasa amejiunga na kikundi kimoja mjini Nakuru cha watu wanaodhibiti ugonjwa huo.
Kuna viwango vya kulala, kwa Kiingereza tunaita stages. Kwanza unaanza stage ya kwanza, unaenda stage ya pili, ya tatu, ya nne, alafu unaenda ile ya mwisho, ile kwa Kiingereza tunaita stage ya rapid eye movement. Wakati huo ndio mtu huwa na ndoto. Sasa hao watu wa narcolepsy hawaendi kwenye hizo stages. Wao wanaanza mara moja, analala, anapata hiyo rapid eye movement.
Ningetaka kuwa daktari juu ya ugonjwa yenye niko nayo, pia mi ningetaka kutibu na niwasaidie sana.
Madaktari wanasema ugonjwa wa narcolepsy hauna tiba, lakini unaweza kudhibitiwa. Njia moja ya kudhibiti ugonjwa wa narcolepsy ni kumpa mwathiriwa takriban dakika 15 baada ya kila saa 2 kujipumzisha kwa kulala. Fiona Kenga nikiripotia Siha na Maumbile kutoka kaunti ya Laikipia.